Semina hii inafanyika kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa kusahau. Sasa na NSSF huwa tuna tabia ya kuwaita ili kuwakumbusha kwamba wazee, mliwahi kupokelewa ndani ya ajira, na leo tumewaita tena kuwakumbusha kwamba ajira ile sasa inakaribia mwisho. Maisha baada ya kustaafu ni maisha ambayo ni maisha mapya. Sasa ni lazima tukuandae ili ujue kwamba kuna maisha mapya. Mara nyingi wastaafu huwa wana umri mkubwa, kati ya miaka 50, miaka 60. Sasa ukishakuwa mtu mwenye umri mkubwa, yako matarajio kwa mtu mwenye umri mkubwa. Moja kati ya matarajio ni kupungua kwa nguvu zako. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kazi inayotumia sana nguvu, maana yake nguvu inapungua. Kwa hiyo ni lazima adjustment inahitajika katika swala hilo. Lakini pia hata wale ambao wanatumia akili nyingi katika kufikiri, akili hizo pia zinapungua umri unapozidi kwenda. Jambo moja la kujiuliza, je, endapo nitastaafu kwa hiari au nitastaafishwa leo, maisha yangu yatakuwaje? Ustaafu wenu nyinyi ni mzuri kwa sababu unafahamu miaka 10 ijayo nitastaafu. Anayefahamu lini atastaafu anatakiwa sasa kuplan for retirement. Kwa hiyo jambo muhimu ni kujua kwanza unastaafu lini. Pili, je, ukistaafu unakusudia kufanya nini? Ukishajua unataka kufanya nini, mstaafu pia ni lazima ajue, je, atakapostaafu anaishi wapi? Sasa mwingine anasema mimi nasubiri kiinua mgongo ili nijenge nyumba pale Mwanza. Kiinua mgongo cha mstaafu hakina kazi ya kujenga nyumba kwa ajili ya mstaafu. Kiinua mgongo ni supplementary ya maisha ya mstaafu. Ukishaona wewe unasubiri kiinua mgongo ili uje kujenga nyumba ili umalizie umri wako, basi wewe utakuwa umeanza vibaya maisha ya ustaafu. Sasa mambo ambayo mstaafu hatakiwi kuyafanya, moja nimeshasema, kuchukua kiinua mgongo na kwenda kuanzisha mradi ambao huna idea nao.